Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na mwenyekiti mwendeshaji wa bodi ya kiwanda cha mbolea cha ITRACOM, Captain Mstaafu John Chiligati, wakati ujumbe kutoka nchini Angola ulipofika kiwandani hapo kwa lengo la kujifunza kuhusu uzalishaji wa mbolea ya oganic.
Sisi kama wazalishaji tungependa serikali itekeleze kwa ufanisi utaratibu wa ruzuku ili maajenti na waendelee kuchukua mbolea yetu tunayozalisha hapa na wakulima vilevile waipate kwa wakati. Kwa sisi wito wetu kwa serikali ni kwamba mfumo wa ruzuku ni mzuri sana na tungependa utekelezaji wake na wenyewe utekelezaji uwe mzuri ili mbolea tunayozalisha itoke haraka kwenye kiwanda na iwafikie wakulima haraka.
Mikoa zaidi ya 12 mbolea imefika. Yeah. Na leo hii kuna truck inaondoka kwenda Mara, Tarime. Tarime wameitumia mbolea na wamekuwa wanahitaji sana. Ya, mara mwisho gari ilipofika pale hata kabla mzigo hujashushwa tu walishalizunguka gari wakiwa wanataka mbolea. Kwa hiyo leo inaondoka tani 30 ya mbolea kupandia na kukuzia kuelekea Tarime. Kwa hiyo hiyo ndio soko la hii mbolea, na kwa sasa hivi tunaangalia sasa upande wa kaskazini ambako ndio msimu wa mvua unaanza. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakulima kule wataitumia na itawapa matokeo mazuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Nduwimana Nazaire anaeleza mikakati ya kuongeza uzalishaji.
Wakati tunakuja, mpango ulikuwa ni wa kwanza na laini mbili, laini tatu, 600,000. Lakini baada ya kuona jinsi hii mbolea wanakulima wanaikimbilia, wanaitafuta na nchi zote za Afrika Mashariki wanakimbilia hii mbolea, tukaona ni vizuri tupanue tuweze kuweka laini 5 au 6 milioni 1,200,000. Kwa hiyo ndio maana tumetoka kwenye laini 6 kwenye laini 3 ambazo ni 600,000 kwenda mpaka laini 5 ambazo ni milioni 1, lakini pia na blending line moja ya tani 200,000. Kwa hiyo ni kwa sababu tumeona kwamba watu wanakimbilia mbolea, lakini nchi nyingi zinakimbilia hiyo mbolea. Hawa ni Waangola wamekuja kutafuta mbolea, juzi juzi walikuwa wamekuja wa Kenya, Wanyarwanda wanatafuta.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.